Kuna wakati nilikuwa naambia watu Raila Odinga si mtu mzuri, mtu anakutusi. Nikaambia watu Raila Odinga ni tapeli, watu wengine wakanitusi. Nikarudi nikaambia ndugu zangu Wajaluo, jamii yetu ya Wajaluo, Siaya, Homa Bay, Migori na Kisumu, Raila hapendi Wajaluo. Raila anapenda tumbo yake na Raila anapenda mfuko yake. Watu wakaniambia hata wewe si usimame watu wakufuate. Anyway, I believe hapa mbele sai Wajaluo wanalia. Wajaluo wa kwanza, yani Wajaluo wako pali pabaya. Wakikuyu waliondokea hizi shida hizi utapeli na hizi uconman kitambo sana. Waluhya wakaangalia wakaona wakasema hapana, tuko na namba mingi, sisi ni watu wengi, namba yetu hata karibu ishinde ya Wakikuyu, lakini tunatumiwa vibaya. Wakamba naye wakafuata Raila Odinga kwa miaka 15. 2013 wakapigia Raila kura 100%, 2017 wakapigia Raila, 2022 Wakamba mlisimama na Raila Odinga. Wamasai wamekuwa wakifuata Raila Odinga, ungedhani Raila Odinga ni Mmasai. Leo ndio Kenya mzima imegundua Raila Odinga hakuwa anapenda hii nchi. Leo ndo watu wamegundua huyu mtu alikuwanga mwizi mwenye anaongelelea wizi mpaka mwizi ampatie kenye huyo mwizi ameiba, ndiye aache kusema wewe ni mwizi ama God have mercy. Wajaluo mko pahali pabaya hivi. Hii kenye imefanyika Nairobi County hii ni kidogo, hii ni kidogo. Kwa nini nawaambia hii ni kidogo? Sakaja, yani ile pesa Raila analipwa. Raila, mimi there was a time tulikuwa club fulani inaitwa Rigel in Karen. Kuna club inaitwa Rigel in Karen. Tukiwa kwa hii club, kuna wakati pombe ilishikanga Raila Odinga, na wacha niwaambie kitu, pombe ni kitu mzuri sana. Kwa hiyo ulevi yote Raila Odinga aliambianga huyu jamaa anaitwa nani? Oparanya. Raila told Oparanya, heri apoteze kila kitu. Heri he'd rather lose everything but not Nairobi County. Wapiga kura wa Nairobi, Wakamba, Wakikuyu, Waluhya, Wajaluo wenye mnaishi Nairobi. Raila amekubali hata a lose presidency mara 1,000, lakini Nairobi County isiwahi toka kwa mikono yake. Raila Odinga is the reason Kibera haiwezi endelea na haitawahi endelea, na Kibera haiwezi kuwa upgraded itoke from slums ikuje ikue places hata watu wengine wanaweza tamani kuishi. Raila Odinga is the reason, yani mkitaka adui mkubwa wa maendeleo ni Raila Odinga. Mujiulize, mbona EACC kwa kupigana na corruption they can arrest anybody and everybody but not corrupt governors allied to ODM party and Raila Odinga? Because once you steal on behalf of Raila Odinga, you automatically have acquired immunity against prosecution. That is who Raila Odinga is. Corrupt and rotten to the core. Wajaluo, ma MCA wanawaambia Sakaja anaiba, but Sakaja atapelekwa wapi? Anakula na Raila Odinga, anakula na William Ruto, anakula na mtoto wa William Ruto, anakula na bibi ya Raila Odinga, anakula na bibi ya William Ruto. Mna expect apelekwe wapi? Let me not say this, but there was a time Sakaja alipeana briefcases ine. I will mention two people, but I'll not mention two. One briefcase went to President William Ruto's wife, and another briefcase went to the people's conman, Ida Odinga. People are competing to loot this nation. People are competing in eating this country. Some people even bribe Raila Odinga a lot of money just because he's existing so that they evade prosecution. Disband EACC and make corruption legal. Disband EACC and let President William Ruto Declare corruption as an economic activity. Nasema if you don't have an opportunity to loot or steal, don't blame those who are stealing, because when your time to steal comes, you will steal and we who stole before you will not complain. A broken nation. Leo mnaona mpaka machokora, magoons wenye walichukuliwa wakuja wapige watu wanapigania haki na mapinduzi, watu wanapigana na ufisadi, wakaleta wakapatiwa rungu na wakaambiwa tembeni na hawa maskari, pigeni watu wenye wanaandamana town. Leo mnaona after tumetoka tukawaachia street, baada warudi waambie Gavana Sakaja na Raila Odinga kwamba the streets are safe, now let us go back to the village. Now they are even robbing businesses, people, attacking people, stealing from people, breaking into shops. Na waezi ambiwa chochote juu Sakaja na Raila na watu wao ndo waliwalipa wakawaleta kwa street in the name of silencing dissent. God have mercy on us. Wajaluo mko pahali pabaya. Na the good thing, kwa kila kitu mbaya kuna kuanga na kitu mzuri. Imagine 2027 hii nchi inaenda kukombolewa. Ruto is going home. Raila Odinga will be defeated. Na kama kuna mtu atakuwa pahali pabaya ni William Ruto. Hawa watu washapiga dalili, washajua Ruto naye anaenda. Lakini before Ruto aende, wacha tukule kenye tunaweza kula. And they believe Kenyans are so stupid. By the time Ruto anashindwa and another government comes in place, Raila Odinga will tongue twist, change his stance and behave as if. God have mercy. God have mercy. Raila Odinga amalizi Wajaluo pekee. Hey, hey. Conman kula.